Bwana, kile kikao ambacho kilifunguliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na siku ya leo basi kimefikia tamati, ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kuhitimisha kikao hicho cha mafunzo ya uongozi kwa mawaziri pamoja na manaibu waziri. Hii ni Wasafi Media kupitia W News. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Ushauri wangu wa kwanza, pendaneni ninyi kwa ninyi, waziri na waziri, pendaneni. Waziri na naibu wake au na manaibu wake, pendaneni. Sisi tunajua wengine hawapendani, lakini pendaneni. Si ndio amri iliyokuja jamani? Pendaneni. Lazima mfanye kazi kwa kupendana, kwa sababu serikali mwisho wa siku huwa ni moja. Tuna hivi vipande vipande tulivyopewa, lakini mwisho wa siku lazima tufanye kazi kwa pamoja, kwa namna moja au nyingine, ili kazi ile mwisho wa siku iweze kwenda kuwa imetekelezeka vizuri. Kwa hiyo pendaneni, na hasa hilo litawezekana endapo waziri na naibu waziri wanaonekana kwa macho, wakisaidiana, wakishirikiana. Na historia imeonyesha leo naibu waziri, kesho bosi wako. Sisi tuko ndani hapa kidogo. Kwani Sumaye aliwahi kuwa waziri? Alikuwa naibu waziri. Kumekucha asubuhi waziri mkuu. Hajavuka hata huo waziri. Kwani Majaliwa aliwahi kuwa waziri? Lini? Lakini leo katoka naibu waziri, waziri mkuu. Ndio maana nikasema uzoefu wetu wa pale bungeni tumeona mengi, unajifunza mengi. Ni kushirikiana tu nchi hii na kusaidiana kazi, maana ya kesho tumwachie Mungu. Tuwe na tabia ya kujipima hata kabla hatujapimwa. Tuona tumefanya nini positive kwa Watanzania sisi wenyewe. Je, tunaridhishwa? Mwaka umeisha, mwaka umeisha na contribution yetu. Katika miaka niliyokaa bungeni nimeshuhudia baadhi ya mawaziri ambao hashauriki. Kamati zitamueleza we, hataambiwa we, hasikii. Hata kwa jambo ambalo liko wazi tu, lakini haambiliki. Hayo nayo tumeyaona, lakini sitarajii nyinyi mtakuwa sehemu ya hilo.